Safi, sijui wewe. Mimi mzima, namshukuru Mungu. Kwani upo kazini au? Basi sawa. Mimi nilikuwa nimekuja kwako. Kuna dharura kidogo imetokea, nilikuwa nataka nikuombe kitu. Utoke kazini uje hapa kwangu utanikuta. Yaani ni kitu kidogo tu. Lakini yani unaweza ukacha kama dakika ngapi tu ukaja tukaongea tu vikaisha, kama ni kazini tena ukarudi, kwani kuna shida gani jamani? Hmm? Ah, mimi nataka uje bwana, nimekumisi. Njoo tuongee. Basi sawa, kama hutaki kuja. Basi nielekeze hata sehemu unapoweka funguo ili nifungue mlango nikute ndani kabisa. Hmm? Aya basi chelewa basi. Aya, si unajua nimekumisi. Aya, bye, utanikuta ndani. Aya, bye.
Vipi?
Safi.
Niambie shida ambayo umenitia hapa. Maana mtu kazini huko nimechakaza kwa sababu yako. Niambie shida mimi ndio kazini.
Sasa umekuja huko juu juu, tutulie nikwambie.
Ndio hapa nipo hapa nasubiri niambie mimi niondoke, mimi na haraka huko kazini nimecha kazi nyingi kwa sababu yako wewe.
Nimekuita tu kwa sababu nimekumisi.
Wewe sio kuna shida, wewe ukusema hivyo. Wewe sio ukuniambia kuna shida. Niambie shida.
Jamani. Sasa mimi kwani kukupigia simu kukuita ni vibaya?
Unaona akili kweli? Sasa kama mimi siungeniambia hata tutangia kazini bado mimi ningekwambia nakuja baadaye hapo. Kwa hiyo kama mimi sirudi nyumbani hapo.
Kwani mimi leo baadaye sijui mpaka nimekupigia saizi uje hapa.
Ndio nataka niambie shughuli unitia, lakini mimi nimeacha kazi huko nakotoka ujue. Alafu sipo kwenye utani nipo serious.
Nimekumisi mpenzi wangu, nataka tukae pamoja tuzungumze basi.
Okay, kwa hiyo point yako hapa sasa hivi ushani mimi ushaona kwenye ondoke waenda kazini tena, si ndio? Yaani mimi nimegharamia, unaona boda boda hiyo, nimetoa hela zangu mpaka nileta hapa kwa sababu yako. Unajua una shida ya msingi. Alafu nakuja hapa naambia umenimiss.
Wa kiongozi. Namba yangu nichekeche. Mimi na kazi zangu, mimi langu naondoka. Ndio wewe hivyo ujue. Rudi.
Mwanangu, mbona hapa kuna mazungumzo yanazungumzika? Tulia kwanza. Mbona uko na haraka?
Yaani mimi nitulie, mazungumzo yanazungumzika. Poa wewe. Sikia.
Tulikubaliana kunileta mpaka hapa na kurudi Kariakoo 5,000, si ndio? Lakini ninachokifanya hapa sasa hivi nakupa 2500, wewe utangulie uende Kariakoo. Ili mimi nibaki hapa, naona mimi nitachelewa kurudi, nitachelewesha sana. Chukua 2500 uondoke.
Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani mimi toka kwa hadi kwa 2500. Poa wewe. Ya una habari ujue kibinadamu.
Basi utulie sasa, kuwa mpole.
Wewe mshamba nini? Yaani nimekuleta mpaka hapa nasema kuficha kwenu afu nasema nitulie.
Afu je,
Wewe kiniga wewe.
mimi nipo kwangu hapa.
Hata kama kwako baridi tu, wewe mshamba nini?
Tulia basi, kwa hiyo mimi ndio kazini ndio, si ndio?
Sasa mtu hata ndani hujaingia jamani. Fungua basi mlango tuingie ndani.
Huko ndani kuna shida ambayo nataka uniambie.
Poa. Sikia, mimi naomba hela yangu.
Mzee, hapa kuna changamoto imetokea, sikiliza, nakupa 2500 uondoke. Tulikubaliana 2500 au?
Poa wewe naomba hela yangu mimi binadamu. Poa, jisachi mimi niondoke. Poa, chekeche basi vipi? Mpaka niingie mfukoni.
Sasa mimi natoaje hela wakati hujarudisha Kariakoo, natoaje hela?
Poa wewe unasemaje? Wewe hela yangu basi niondoke vipi?
Mbona kama yako usiku mimi nipo kwangu hapa, wewe vipi kwani?
Poa wewe mshamba wewe. Poa, sikia naomba hela yangu mimi niondoke. Sitaki mambo mengi. Poa, sikia wewe naomba hela yangu.
Umeona wewe wataka? Kwani ugomvi sasa?
Naomba hela yangu.
Sasa mbona ugomvi? Mpaka ugomvi. Kwa mpole, tumekubaliana 2500 mpaka Kariakoo. Lakini chukua 2500 uondoke, mimi hapa kuna msala, wewe si unaona?
Kwa msala demu wako mimi unanihusu. Kama wamekumisi sio mtajua yenyewe mimi naomba hela yangu amekumisi ni je.
Sasa niachie usishike mpaka ugomvi, mimi sitakuibia mwanangu.
Poa, mimi bwana wewe nisaje.
Sasa unasachije? Wewe unasachije? Wewe niachie nimalize mimi nitaondoka, lakini sio unikunja kama hivyo.
Kwa naomba hela yangu kiongozi.
Sasa ukitaka baba hivi bila mbona sikupi?
Poa wewe. Oya vipi?
Sasa mbona nipike?
Uko unasemaje? Wewe. Pikipiki unajua kuendesha pikipiki? Oh, hapa kuna mali na vitu mzigo nimepeleka ndani. Kwa watu hapa najichekecha, unasikia? Sasa cha panda kukaa una pikipiki sana mwanangu.
Sasa mimi vitu nishachukua nishavika kuna sehemu vipo. Kwa hiyo tunakutana wapi mimi na wewe?
Tutakutania pale kwa Babu Chogo pale.
Hapo kwa Buchogo. Sema baridi na akija tusumbuane. Mazingira yangu nipe.
Mazingira usijali mjeshi wangu, mimi nakukubali, mimi nitakupa, hamna shida.
Oh, baridi mimi nakuja dakika 2 hapa.
Vipi, uko salama?
Kwani yule mtu hajakuumiza?
Nipiga yule jamaa yule ni kile tumetaka wewe. Kwani ulinitia nini? Shida gani wewe ulinitia mpaka natoka kazini unaniita ulinitia nini? Kanipiga tu lakini nimezima pale. Wewe vipi wewe?
Mwenyewe kaniumiza, nimejuta tu, mimi ndo nimedondoka chini, sasa sijui nilizimia, yani hata sielewi yani.
Lakini ndani hajaingia ndani kuko salama, kila kitu kipo fresh, hamna kitu kingine kilichoharibika.
Mimi sijui, yani ikafika tu mimi nilikuwa nimekaa nimekusubiri pale kanipiga, ndo maana. Kwa mimi sijui chochote kilichoendelea. Kwani wewe hujaumia? Amekuumiza?
Lakini upo salama.
Mimi niko salama, wewe amekuumiza?
Kanipiga yani mwili wote naishi hapo nauma yani da. Yani da. Yani lakini yote hayo umetaka wewe ujue.
Lakini mimi sijapanga wewe hii yawe hivyo, ni bahati mbaya tu.
Lakini kwenye simu nilikwambia kama hakuna kitu cha msingi, subiri mpaka baadaye rudi kazini, mpaka sasa hivi unaleta mpaka nakuja napigwa mimi huko, wewe ndio umefly.
Mimi nikupigia simu nimekuita kwa sababu nimekumisi. Lakini mimi sio chanzo cha yoyote. Basi kama unahisi mimi ndio chanzo basi nisamehe. Nisamehe basi.
Kikubwa kama upo salama hamna shida. Lakini siku nyingine usirudie tena. Ngoja nikaangalie ndani kwanza nakuja hapa. Kitu kingine sitaki kurudie kama hivi. FETTY, mbona ndani hamna kitu chochote sasa ndani?
Hamna kitu.
Ndio hamna kitu. TV hamna, feni hamna, gesi hamna, kuna hela nileka hapa ndani mezani hela hamna. Zimeenda wapi?
Ko atakuwa amechukua yule au?
Sio umechukua vile kile ndani hakipo.
Ah, jamani. Yaani kwa TV, feni, gesi vitu hamna.
Havipo, ni vitu vya msingi kama TV ile hamna, feni hamna, gesi hamna, kuna 30,000 nileka hapa juu ya meza haipo.
Sasa utaishi jamani kaka?
Sio ndaishije? Wewe ndio umesababisha mambo. Lakini kweli umesababisha mambo hayo? Eh? Kwani ungeniacha mimi kazini usingeenda mpaka mimi sasa hivi nakuja ni muda mchache juu, muda mchache na tunapoteza vitu vingi ujue. Ndani ya dakika 15 TV haipo, feni haipo, gesi halipo, hela
Lakini mimi sikupanga hivyo, lakini unapenda kujitia lawama ambazo sio.
sio kupanga. Kwani sasa uko unanisumbua mimi ndio kazi ndio na sasa mimi nitafanya ndaishije sasa mimi? Eh? Nitaishije mimi?